Jamani, karibuni sana. Rebeka, hongera, umemaliza mkataba. Valentina, wewe ndio unaenda kazini. Karibuni sana.
Asante.
Ehe, kama kawaida tunatengeneza hizi content kwa ajili ya kuweza kuhamasisha jamii yetu na kuonyesha angalau sisi tuna mchango gani, kwanza kama taasisi ambao tumebuni huu mradi kwa ajili ya kusaidia watu watoke kwenye umaskini. Wanawake, wadada, muende mkatafute mitaji ya biashara ili muweze kujikwamua kiuchumi. Lakini wakati tunatafuta mitaji ya biashara, tuende tukasaidie familia za watu. Kwenye familia kule kuna watu wana majukumu mengine ya kitaifa, ya kibiashara, wanahitaji watu ambao ni waaminifu, ni waadilifu, watafanya kazi kwa heshima katika familia zao ili na wao waweze kuwa na ile amani ya kwenda kufanya shughuli zao za kimaendeleo, na ndivyo tunavyolijenga taifa letu. Kwa hiyo binadamu tunategemeana, si ndio jamani? Ya, kwa hiyo nawakaribisha sana. Naomba nianze moja kwa moja na Rebeka. Wewe ulipangiwa kazi kwa level ya Smart Dada, Smart ambayo ilikuwa 200,000. Kwa sasa tuna smart ya 300,000. Kwa wale ambao wanafanya vizuri zaidi wanakuwa wanapata mishahara 300,000. Wale ambao bado kidogo wanajinani wanabaki pale kwenye 200,000. So karibu sana na nakupongeza umemaliza mkataba wako.
Asante.
Nakupongeza kwa sababu kwa kweli kuna baadhi ambao huwa wanaishia njiani. Nikiona dada amepambana akamaliza mkataba, nampongeza kwa sababu pia hizi kazi, hakuna kazi rahisi. Kila kazi ina ugumu wake. Kwa hiyo kuna wale waoga wa kazi wakija kidogo miezi miwili mitatu wanakimbia. Lakini wewe umemaliza mkataba wako na dhamana yako utaipata. Ukimaliza mkataba tunamalizana kama ilitumwa, lakini maana kuna kitu kingine, mabosi nao wamekuwa hawana uaminifu baadhi, hawatumi zile dhamana.
Yes.
Kwa hiyo wakituonyesha ushahidi, dhamana yako unapewa. Rebeka, hongera sana.
Asante.
Okay, kwa hiyo ulipangiwa wapi kazi?
Kazi, wakati natoka hapa nilipangiwa Mbezi Louis.
Okay. Kwa nini unasema wakati unatoka hapa?
Kwa
Baadaye ulibadilisha kituo?
ya tulihama.
Okay.
Tulihamia mkoani Shinyanga, wilaya ya Kahama.
Wow. Wow, wow, wow. Ehe. Na ukaendelea kutulia, ukaendelea kufocus na kazi.
Ya.
Nakwambia kuna dada mwingine anataka afanye kazi Datu.
Ndio.
Kwa hiyo bosi angekuwa kama hivyo katoka Dar es Salaam anahamia mkoani, angetupigia Wadada Center, mimi sitaki kwenda mkoani. Lakini wewe ukafocus kwenye lengo lako. Wewe lengo lako lilikuwa ni kutafuta kiasi fulani, si ndio?
Ya.
Umefanya mpaka umemaliza mkataba. Kwa hiyo hivi unavyorudi unatokea mkoani, unatoka Kahama.
Ya, nimetoka Kahama.
Wow, sasa bosi wako umemwachaje achaje?
Aliagiza ndugu yake akaja kumshikia.
Okay. Akaja kumshikia. Okay, sawa. Sasa wewe ulikuwa na malengo gani, dada Rebeka?
Nilikuwa na malengo tu nipate kiasi fulani cha fedha ili niweze kuanza kile ambacho natamani kufanya.
Okay, wewe unatamani kufanya nini kwenye maisha yako?
Nina ndoto ya kuwa mwanasheria.
Wow.
Kwa hiyo ilikuwa ni nipate kiasi fulani cha kuweza kujiendeleza kielimu na kufanya miradi mbalimbali midogo midogo ambayo kwa hicho kiasi nilichopata ninaweza kuanza nacho.
Okay. Wow. Ni miradi gani unaenda kuanzia?
Ukweli nina mama yangu yuko Mtwara, huwa anajishughulisha na kilimo cha ufuta.
Okay.
Kwa hiyo huwa anamtumia kiasi fulani cha pesa, ananilimia shamba, alafu wakati wa mauzo ananitumia pesa.
Wow. Okay, kwa ushafanya hivyo mara ngapi?
Kwa sababu mkataba nilianza mwaka jana mwezi wa 7, kwa hiyo mwaka jana huo ndo nilianza kuwekeza huko kwenye kilimo.
Okay.
Kwa nimeshapokea tu mara moja.
Imeendaje? Imeendaje? Ulipata faida?
Kiasi fulani nimepata faida, lakini haikuwa sawa na matarajio.
Okay, matarajio yalikuwa makubwa zaidi. That's happen, that's life, na ndio unajifunza zaidi.
Ndo hivyo. Kwa hiyo
So baada ya hapo mipango yako na mipangilio unafanyaje?
mipango yangu inaenda kama vile vile, ingawa bado itakuwa inategemea na hali ya.
Kwa utaendelea na kilimo.
Kwa hiyo mipango itaendelea vile vile.
Okay. Okay. Na utaanza kusoma lini? Wewe unazungumzia unapenda kuwa mwanasheria.
Ninaanza mwaka huu.
Mwaka huu umepata ada?
Nimepata ada, lakini pia nategemea mkopo. Kwa hiyo nataka kuapply kuanzia mwezi huu mpaka mwezi wa 9 nitakuwa mambo yameshakaa sawa.
All right. Wow. Sawa. Ni vizuri kuwa na maono, expectation, lakini kuweka mikakati ya kuweza kuifikia. Sisi hapa huu ni mradi ambao tunasema ni wa kuanzia maisha, kwa maana ya kuanza, yani mtu ana ule mtaji original ambao Mungu ndo amempa, kwa maana ya kwamba ana nguvu na ana akili, hana kipato. Pesa ni wewe.
Maendeleo ni wewe. Jinsi utakavyotumia nguvu zako. Ukiamua kukaa nyumbani kama wadada wengine wana play hapa na pale na wanaume na wavulana, unazidi kujiweka kwenye mazingira hatarishi, kwa sababu utapata mtoto ambaye huwezi kumtunza. Lakini ukiamua hizo nguvu zako unazielekeza kwenye biashara, aidha kama hivi ya ajira ya kazi za nyumbani au ajira yoyote, alimradi ni halali, then pale ndio wewe unapoanza kuongezeka. Kama mi napenda kutumia sana neno la Mungu kwamba Mungu alimbariki cha kwanza kabisa. Yaani tukisoma kitabu cha kwanza Mwanzo pale, wakati anamuumba mwanadamu kwanza aliwabariki, baadaye akasema zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Sasa sisi huwa tunafikiri ni kuzaa watoto. Mungu mwenyewe alivyoumba dunia alitengeneza mazingira, akaumba dunia, akaweka wanyama, akaweka miti, akaweka bahari, akaweka samaki. Alikuwa anatuandalia sisi mazingira, na alivyomuumba mwanadamu akasema akatawale vile vyote. Wewe unaenda tu unakimbilia unazaa watoto. Watoto umeandalia mazingira gani? Huo ndio ujinga ambao wanawake wengi wamelelewa na hivyo. Ndio maana wanajikuta wanabaki kwenye umaskini. Hivyo basi nachotaka tu kusisitiza ni kwamba umeweka expectation zako vizuri, unataka kusoma which is very good, umeingia kwenye biashara ya kilimo very nice, lakini siku zote uwe na plan B. Umeshatufahamu, umepata mtaji wako, umefanya kazi mwaka mmoja, umepata ulichokipata. Mungu akifungua milango ukapata mkopo wa chuo na ukaendelea, that is very good, na hilo ndio tunakuombea. Ila mambo kama hayataenda, wala usisite kurudi. Sisi tuko hapa tunakukaribisha tena ili uweze kuendelea kupigania ndoto zako.
Asante, nashukuru.
Yeah, labda kama una lingine la mwisho kwa wadada wengine. Kuna wadada nao wanatamani kusoma, wana ndoto kama za kwako. Wadada wengi wanataka kusoma lakini hawana fedha, wanabaki wanadangadanga mitaani. Wewe ungewashauri nini?
Kitu nachoweza kuwashauri wadada ambao wana ndoto wanatamani kuzifikia na wako tu mitaani, labda wanafanya biashara au mipango mbalimbali ambayo mipango mbalimbali ambayo sio halali.
Biashara ndio wenyewe hawafanyi biashara. Biashara wanazofanya labda sio halali, kwa sababu wanawake wamelelewa kutegemea wanaume. Kwa hiyo yeye anaishi kwa kutegemea apate mwanaume ndio maisha yake yaende, ambayo hiyo sio biashara nzuri, sio sustainable na imewaacha wengi kwenye umaskini. Biashara halali ambayo tunatakiwa kufanya ni kutumia akili na nguvu zetu na kuhudumia watu kwa matendo ya haki. Sijui unaelewa, sio kwa miili yetu, no, kwa kufanya kazi kwa nguvu zetu, kwa mikono yetu, kuhudumia binadamu wenzetu. Kama hivi mnavyokwenda kufanya kazi za ndani, umeamua kulima, unahudumia watu na unawatengenezea watu bidhaa za mazao kama hizo hivyo, lakini sio kwenda kutumia mwili wako kwa ajili ya uasherati. Huo unaitwa ni uasherati na uzinzi. Na wanawake wengi ambao hawana kazi, hawana biashara na wako mitaani, hizo ndio biashara ambazo wengi wanajifichia humo.
Yeah. Okay.
Anajifanya ni ndoa au nimeolewa, lakini kama huna biashara, huna kazi, huna biashara, huwezi, hiyo sio ndoa, that is business. Wewe unatumia mwili wako kwa ajili ya kufanya biashara. Yeah, na matokeo yake ndio wanabaki kwenye ukatili, ukandamizaji. Huwezi, kama huna biashara, huna kazi, huwezi, yani utakuwa tu huyo anayekuhudumia huyo mwanaume atakuendesha anavyotaka. Unaelewa? Kwa hiyo mimi kazi yangu sasa ni kuwatoa hizo fikra za kizamani, za kishetani, za kigiza, waje kwenye nuru, wafanye kazi, watafute maendeleo. After all, sisi wanawake ni wasaidizi. Sasa wewe, hakuna mahali Biblia inasema tuliambiwa tusaidie kupika na kufulia wanaume. Unapokuwa ni msaidizi, unaweza kusaidia kwenye level ya juu kabisa. Kama mwanamke wa Mithali ya 31 ni mwanamke anayenunua mashamba, mwanamke mfanyabiashara, anasaidia mume wake, anajisikia fahari kwa ajili ya mke wake. Kwa nini usi-aim kuwa mwanamke wa level hizo? Kama Rais Samia, kama wanawake wengine ambao wanafanya mambo makubwa. Wanawake wanataka tu kusaidia tu kazi za nyumbani, yani uende tu mwanaume akuoa akuweke nyumbani kwake, uanze kumpikia na kumfulia, matokeo yake umri unaenda, unabaki kwenye umaskini, unabaki kwenye shida. Hapana, huo sio mfumo sahihi. Si unanielewa? Yeah, kwa hiyo na imani message wameipata. Mimi hapa kazi yangu ni kupreach, yani kupitia huu mradi na kuwapa ukweli, kuwapa vidonge vyao.
Okay.
Kwa hiyo nafikiri kupitia hiyo message imefika, wakafanye kazi halali. Umeelewa eh? Kama nyinyi mnavyojitoa mnaenda kufanya kazi. Yeah, kwa hiyo karibu tena na sisi tunakutakia kila la heri.
Sawa sawa. Asante.
Okay.